Tabora, karibu Toronto.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. Kazi iendelee.
Kitendo hichi cha Mama Samia kutujengea madarasa, amefanya kitendo kizuri kwa sababu tulikuwepo tunakaa darasani watu wengi, tunakaa darasani kwenye darasa moja ambapo hatuwezi kuelewa vizuri katika na kufanisi vizuri katika masomo yetu ambapo tulikuwa tunasoma.
Mkoa tumeamua sasa tuhakikishe Division 4 tunaitokomeza. Sisi tunacheza na Division 1, daraja la kwanza na daraja la pili. Tumeshuka sana daraja la tatu, lakini Division 4 na Division 0 tuhakikishe tunaachana nazo. CCM oye! Nasema CCM kwa sababu ilani tunaitekeleza ni ya Chama cha Mapinduzi, lakini mwenyekiti wetu wa chama ndio ameamua kuchukua fedha hizo za mkopo trilioni 1 milioni 300 kuwekeza kwenye elimu. Hivi sasa tungekuwa tunawabana wazazi kuhakikisha wanajenga madarasa ili watoto waingie kidato cha kwanza kwa awamu moja, lakini hata yule awamu moja ilikuwa ni shida, na ndio maana tulikuwa tuna ufaulu mdogo, kwa sababu watoto walikuwa wanapangwa kulingana na idadi ya madarasa tuliokuwa nayo. Sasa hivi swala hilo litakuwa historia, kwa sababu kwa fedha ambazo tumepewa sisi mkoa wetu wa Tabora katika eneo la elimu tumepewa takriban bilioni 17 na milioni 700. Mama Samia oye! Na fedha hizi tumezielekeza katika madarasa. Kwa mkoa mzima tulikuwa tuna madarasa 585. Madarasa haya yanawahakikishia yamejengwa kwa viwango vya juu sana, lakini kwa spidi ya ajabu. Mimi nilikuwa nakagua, nimepita wiki nzima, tunapita kila wilaya kukagua ujenzi wa madarasa. Nimeridhika kwa kiasi kikubwa na hali tuliyoiona kule. Madarasa ya sasa hivi ni madarasa yenye viwango. Maeneo mengine kuna mpaka tiles kwenye sakafu, lakini hata madirisha, kuna madarasa tulikuwa hatuna madirisha, mvua zikinyesha watoto inabidi wasogeze madawati. Madarasa haya yana madirisha ya aluminium, lakini sio hiyo tu, yana magrili, na tumehakikisha katika kila darasa grill moja ni lazima lifunguke liweze likakuwa kama dirisha la dharura, likitokea tatizo watoto waweze kutoka kwa urahisi. Lakini hata hivyo tumejipanga kuhakikisha katika maeneo yetu ya shule zetu zote za Tabora zitakuwa salama na mikakati yote ya kuzuia aina mbalimbali za majanga ikiwemo ya moto yatakuwa ni historia katika maeneo yetu. Tabora oye!
Kwa jina naitwa Rudi Evans, nasoma kidato cha tatu Kapuya Secondary School. Kwa mimi naomba kwamba kwa ujumbe tuliopokea hii shule kwamba kutujengea madarasa haya tunashukuru sana, kwa sababu anatupelekea wanafunzi kutokana na madarasa tunaokaa tunakaa wanafunzi wengi. Kwa hiyo naomba serikali asante kwa msaada huu uliotupa kwa kutujengea madarasa yetu haya matatu, yatusababishia tukae wanafunzi humo kwa amani, sababu itatusababisha kuepuka na ugonjwa wa uviko 19. Kabla hapo kwanza madarasa yetu tulikuwa tunakaa watu kuanzia 60 mpaka 70. Ila kwa saizi ninavyoona kwamba madarasa tunaweza kukaa watu hata 45 au 30. Kwa hiyo hii hapa inatupelekea tukasoma kwa vizuri, sababu mbadala ndio ulikuwa hamna.
Kwa majina naitwa Joelini Mwijage Lutaiwa, nasoma kidato cha 3B. Katika shule yetu tumekuwa na changamoto mbalimbali, mfano changamoto za madarasa, laboratories na libraries. Kwa hapa shuleni kitendo hichi cha Mama Samia kutujengea madarasa, amefanya kitendo kizuri kwa sababu tulikuwepo tunakaa darasani watu wengi, tunakaa darasani kwenye darasa moja ambapo hatuwezi kuelewa vizuri katika na kufanisi vizuri katika masomo yetu ambapo tulikuwa tunasoma. Lakini pia tumeangalia kwanza darasani kwetu tulikuwa tunakaa kuanzia watoto 60 Na kuendelea. Lakini kwa sasa hivi kwa mbinu hii ambayo ameijenga mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, tunaona madarasa kama ndio hivyo, ametujengea madarasa, kwa hiyo tunamshukuru.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.